Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Anna Mkapa, waheshimiwa marais wastaafu, familia ya marehemu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Ali Hassan Shein, Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, waheshimiwa mawaziri wakuu wastaafu, natambua leo tunaye Mheshimiwa Bunyoni Alain Guillaume, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Burundi, waheshimiwa maspika, waheshimiwa majaji wakuu, viongozi wote wa taasisi mbalimbali mlioko hapa, ndugu wananchi na wanahabari. Jukumu langu ni dogo la kutambulisha shughuli hii kama ambavyo imeelezwa na mwongozaji wa shughuli hii kwamba leo tumekutana hapa kitaifa kufuatia kifo cha baba yetu mpendwa wetu, kiongozi wetu aliyelitumikia taifa hili na kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya tatu, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa ambaye ametutangulia mbele za haki. Mheshimiwa Rais, kwanza nitumie nafasi hii kukupa pole wewe kama kiongozi mkuu wa nchi na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuondokewa na kiongozi ambaye alikutangulia akiwa rais kwenye awamu ya tatu. Lakini pia jukumu langu ni kuishukuru kamati yetu ya mazishi ya viongozi ya kitaifa inayojumuisha viongozi kutoka pande mbili za muungano kwa kazi kubwa mzuri ya kuratibu shughuli hii ambayo imetuleta hapa. Lakini pia niwashukuru sana Watanzania wote kwa namna ambavyo mmeweza kujitokeza kuja kumuaga kiongozi wetu mkuu aliyetutangulia mbele za haki. Lakini pia nimeshuhudia Watanzania wengi mkiguswa na tukio hili la kuondokewa na kiongozi wetu. Nimewashukuru sana Watanzania kwa siku ambazo tulizitoa kwa kuja hapa kuja kumuaga mpendwa wetu. Mmeweza kujitokeza kwa wingi sana juzi hata jana. Nimeona pia watu wazima, vijana, hata watoto wadogo nao pia wameweza kushiriki jana. Na tulitoa nafasi hiyo kwa siku hizi mbili ili kuwezesha kila mmoja kuja hapa na kuweza kumwaga kiongozi wetu. Inawezekana wapo ambao wamepata nafasi na wale ambao hawakupata nafasi, lakini nafasi hizo tunaamini wote mmeshiriki kwa namna moja au nyingine. Ndugu wananchi, niendelee pia kushukuru vyombo vya ulinzi na usalama kwa namna ambavyo mmeshiriki kuratibu jambo hili. Ndugu waandishi wa habari, nawashukuru sana kwa namna ambavyo mmeweza kuwahabarisha Watanzania matukio haya na namna yalivyokuwa yanaendelea. Lakini pia tumeona mataifa mbalimbali yameguswa na tukio hili lilotugusa Watanzania, na wengine wamekuja hapa kuwakilishwa kupitia mabalozi wao ambao wako nchini Tanzania na tunao hapa pia. Mheshimiwa Rais, mimi niendelee kukupa pole tena wewe. Jambo hili au tukio hili halivumiliki, ni jambo la huzuni, ni tukio ambalo hatuwezi kulisahau kwa sababu mpendwa wetu, kiongozi wetu amefanya kazi kubwa sana nchini na kila Mtanzania anajua, na haya yamethibitishwa na Watanzania, kila mmoja alipokuwa anapata nafasi ya kueleza wasifu wa kiongozi wetu aliyotangulia mbele za haki. Sikusudii kurudia, najua una nafasi ya kuja kueleza mengi utakapopata fursa ya kuja kuzungumza na Watanzania. Mimi niseme ndugu wa Tanzania na wote ambao mmeguswa na tukio hili, wajibu wetu sasa ni kumwombea kiongozi wetu. Wajibu wetu sasa ni kuenzi yale yote mazuri tunayoyafahamu, tuliyoweza kuyasema hapa mbele ya vyombo vya habari. Hiyo ndio itakuwa alama kubwa kwetu wa Tanzania ya kumwenzi kiongozi wetu. Najua wote tuna uchungu, tuna huzuni.
Basi tutakiane kila laheri, pole, na tuendelee kumwombea bwana kiongozi wetu akiwa anaelekea kwenye nyumba yake ya milele hapo kesho. Nataka nieleze tu kifupi kwamba shughuli ya leo si ndefu sana. Mwishoni leo hii ni fursa ya viongozi wakuu kwenda kumwaga kwa niaba yetu, hata wale ambao hatukupata fursa ya kwenda ya kuja siku zile mbili. Mama yetu Mama Anna Mkapa atatuongoza akiandamana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akisindikizwa na marais wote wastaafu ambao pia walifanya kazi na marehemu. Lakini muendesha sherehe atatuongoza wanaofuata kadiri ilivyopangwa. Ndugu wa Tanzania, baada ya kusema haya, niwatakie kila laheri, niwape pole, na sasa niruhusu sasa sherehe iendelee, shughuli ziendelee ili tufikie hatima, na baadaye mwili utaanza safari kuelekea kijijini kwa marehemu, kijiji cha Lupaso, wilaya ya Masasi, mkoani Mtwara, ambako pia wale waishio kwenye maeneo yale pamoja na mikoa jirani wataupokea mwili huo. Tunatarajia waupokee saa 9 alasiri, na baada ya hapo utaelekea nyumbani Lupaso, na kesho saa 8 mazishi yatafanywa. Tumeweka saa 8 ili kuwapa nafasi wale wote ambao watasafiri kwa umbali mrefu kufika kule Lupaso na kushiriki mazishi. Baada ya maelezo haya, niwashukuru tena, asante sana kwa kunisikiliza.